Samahani madam, kuna wageni wako wale pale kwenye geti.
Karibuni.
Asante. Habari za uzima madam?
Ni nzuri, habari yako?
Nzuri.
Habari yako madam?
Ni nzuri, habari yako?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Sijui niwasaidie nini.
Madam, sisi ni watumishi wa Mungu. Tumeagizwa na Jackie tuje kukuombea.
Maombezi?
Ndiyo.
Mimi nimewaambia nahitaji maombezi? Hivi mna akili sawa nyie? Mna akili sawa nawauliza? Mmedanganyana, mmetoana huko, mmekokotana, twendeni kwa Rebi, twendeni kwa Rebi. Mimi nahitaji maombezi? Nina shida gani mimi? Hivi si ni vitabu tu watu wanatengeneza kwa ajili ya kuwaibia hela? Hivi nawauliza mna akili sawa? Mimi sina shida yoyote na sihitaji maombezi. Mnasikia?
Lakini madam,
Tokeni! Sihitaji maombezi nimesema. Tokeni nje. Maguru, tolea hao watu. Habari yako kaka?
Salama dada, habari ya wewe?
Ni nzuri. Una juisi kubwa?
Nayo.
Unauza shilingi ngapi?
Shilingi 3,500.
Naomba unipatie.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena. Tuko mbele zako tukikuomba, tukimwombea toba ndugu yetu alikuwa amepotea na kwa sasa amerudi katika kundi lako Baba. Tunaomba kwa damu yako iliyo kuu iliyomwagika msalabani uweze kumtakasa na aweze kuwa mtoto mzuri na mtu mzuri katika kundi lako Baba Mwenyezi Mungu. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yale niliyokukosa.
Nimekusamehe mke wangu. Amini, nimekusamehe. Hivyo nisingependa kukuona unalia. Wewe ni mke wangu, utaendelea kuwa mke wangu.
Sawa mume wangu. Nashukuru kwa msamaha wako.
Sawa. Naomba basi usilie, sawa mke wangu? Mama mchungaji, nashindwa hata nianzie wapi, lakini itoshe kusema kuwa ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana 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 kwa kazi mlioifanya. Hakika ni kubwa na Mungu ametenda miujiza. Nilipofika getini nikaambiwa mko ndani, kwa kweli nimefurahi sana. Nimefarijika sana kuona mke wangu Rebi leo amekubali kumrudia Bwana. Leo ameweza kuwaruhusu watumishi wa Bwana waingie ndani ya nyumba yake. Hakika ninaona nyumba yangu kwa leo ni nyumba ambayo ina baraka sana. Sina cha kuwalipa, lakini itoshe kusema Ninawashukuru sana. Ninakumbuka nilipokuwa nikija kukuomba ushauri, kuna siku moja uliwahi kuniambia kuwa Jaki, usikate tamaa, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ninaamini ipo siku Mungu atatenda miujiza. Endelea kumwamini yeye na kumtumikia. Na leo kwa jicho langu nimeona. Asante sana mama mchungaji.
Amina. Mimi ninachopenda kuwashauri, mpende sana ibada. Pendeni sana kwenda kanisani. Na mpende kusameheana. Dada baby, nimekupenda. Hivyo ndio mwanamke anavyotakiwa.
Sawa mama mchungaji.
Kaka pia hivyo ndivyo mwanamume anavyotakiwa.
Asante.
Binadamu anapokosea inabidi tusameheane. Ehe, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ni wa Mungu. Mi pia napokosewa naomba msamaha, napokosa pia naomba msamaha, sawa? Kwa hiyo tujaribu kusameheana. Afu kingine mi naomba tu muishi kwa amani, sawa? Amani ndio kila kitu hapa duniani. Acheni masuala ya dunia. Dunia haina kitu chochote, bali mtaishia tu hapa hapa duniani, lakini mbinguni hamtafika. Lakini kwa leo nashukuru umetubu, Mwenyezi Mungu amekupokea leo. Ehe, mimi nachoshukuru, naomba niwaache kwa amani, muendelee kuishi kwa amani.
Na pia dada Rebi, nashukuru sana, tunashukuru kwa kutupokea vizuri. Tukuwa tunaomba uzidi kumpokea Mwenyezi Mungu. Ile siku tulivyokuja ulitufukuza, lakini hatukukata tamaa, tulisema tutarudi tena, na leo tumerudi, umetupokea vizuri. Tunamshukuru Mungu, tumemaliza vizuri. Zidi kumpokea Mungu hivyo hivyo, Mungu atazidi kukubariki. Jaki, msamee mke wako, muishi kwa amani na Mungu azidi kuwabariki.
Amina. Mi niseme asante sana dada yangu. Lakini pia itoshe tu kusema leo Mungu ameamua kuifanya siku ya leo iwe ni siku ya baraka kubwa ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo ingekuwa ni vema kama tungeshinda wote leo tupate vinywaji, juisi, alafu kisha jioni tawapeleka nyumbani. Au mama mchungaji, unaonaje?
Hiyo iko nje ya uwezo wetu, kwa sababu tuna waumini wengine tunaenda kuwaombea. Labda siku nyingine tutapanga siku tutakuja.
Basi sawa, karibuni.
Shukrani.
Hapa ni kwenu.
Usijali.
Haya.
Haya. Muishi kwa amani.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina.
Nilimkosea sana mume wangu, na hata niliposikia amefariki sikujali. Hivyo nimekuwa msaliti. Pia mimi ndo niliyesababisha kifo chake. Mtaalamu, mimi nimekuja tena. Nataka unisaidie kuhusu mume wangu, nataka nimkomeshe. Nataka yani kila ninachokiongea mimi ndo anisikilize. Nipate muda wa kutoka, hata kama ni kwenda kwa mwanaume, kwenda kulewa, yani nifanye mambo yangu kwa uhuru. Nimekosa uhuru maana ananibana. Sasa sijui utanisaidiaje? Maana nimekueleza sana hili jambo lakini hutaki kunisaidia. Tutaishije hapa mjini? Mwanaume mwenyewe hata hela hana. Nitakupaje sasa hata kama hela sipati? Pate basi hata mwanaume mwenye. Si unajua?
Hakuna wasiwasi. Hapa ndio umefika kwa Mihange Bigengere. Nitamkomesha, anagopika kabisa.
Ananipiga.
Mimi ndiyo Mihange Bigengere. Nitamkomesha kweli.
Kweli?
Yaani cha msingi chalokuwepo. Mimi nitakupa kadawa. Ili dawa nitakayokupa utakwenda unani ya kuoga. Yingine utakwenda kunyunyiza uzunguruse ng'ombe. Eti ng'ombe kwa Kiswahili ng'ombe nani hii kuzungurusa nani hii yiya nani nyumba yilya. Unazungurusa nyumba yose. Ukishamaliza kuzungurusa iya dawa, mimi nitamtuma paka wangu.
Ule paka atakapokuja, mume wako akimuona, lazima atachukua fimbo amupige. Akisha mupiga akaanguka chini akafariki, atatokea kinadamu ambaye ni mtoto wa jirani hali. Sasa wewe utakachokifanya utamwambia ndi hili mume wangu hili tunatakiwa twende tukamuzike.
Sasa mtaalamu, huoni kama hiyo itakuwa ni hatari sana?
Haiwezi kuwa hatari. Mimi ndiyo Mihange Bigenge. Nafikiri unanijua.
Nakujua.
Kazi zangu nazijua. Utakapomwambia ndi twende tukamfukie, tayari itakuwa fimbo. Badala sasa itakapotokea kitaka kukupiga, unamkumbushia ndi nakwenda kulisanua. Nakwenda kulisanua. Matokeo yake itakuwa tayari dawa imefanya kazi yake. Hakuna kipiko tena. Kila kitu kitakuwa kimekwisha. Haitotokea aja kupige tena. Utakuwa umepata uhuru. We mtu anakuzuia kwenda kwenye uhuru. Ndugu yangu.
Hata mama wa Jimmy nimemuweka katika wakati mgumu sana, maana Jimmy ndiye aliyekuwa tegemeo lake. Sijui anaishije kwa sasa, na hata yote yaliyokuwa yakinitokea ulikuwa ni mzimu wake. Nahitaji kumtafuta mama wa Jimmy ili niweze kumwomba msamaha. Nimekosa mbele za Mungu na mbele za wanadamu na hata kwako mpenzi wangu. Naomba unisamehe, maana hata wewe pia nilikudanganya, nilikusimulia historia ya uongo.
Sawa, mimi nimekusamehe. Nilikusamehe muda mrefu kabla hata hujaniomba msamaha. Mimi nilikuwa nimekwisha kukusamehe. Sisi ni wanadamu, na sisi kama wanadamu tunapitia mambo mengi sana, tunapitia mitihani mingi sana. Nadhani kwa kuwa umetambua kosa lako na umetamka kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa unaomba msamaha na upo tayari kumtafuta mama yake Jimmy ili umuombe msamaha, mimi ninaamini hata Mwenyezi Mungu mpaka sasa atakuwa amekwisha kukusamehe. Na kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshakusamehe, sidhani kama mama yake Jimmy anashindwa kukusamehe. Naamini hata huyo Jimmy mwenyewe huko aliko, hakika hatoshindwa kukusamehe. Kikubwa tu sasa hivi ni usiku, nadhani ingekuwa ni vizuri tungelala, alafu kutakapopambazuka mimi na wewe tuongozane mpaka kwao Jimmy. Nikizungumza na mama yake Jimmy tukamuomba msamaha, hakika atakusamehe mke wangu. Kwani kwao Jimmy si unapafahamu?
Ndio mume wangu, napafahamu.
Basi nisingependa kukuona unalia mke wangu. Ninaomba tulale kwanza, sasa hivi ishakuwa usiku sana. Kesho asubuhi kutakapopambazuka, mimi na wewe tutaongozana mpaka kwa mama Jimmy. Mimi nitazungumza naye na ninaamini atatusamehe, na mimi nitachukua nafasi ya Jimmy. Badala ya Jimmy mimi sasa nipo. Tutaendelea kumhudumia mama yake Jimmy kama kawaida, na sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika. Sawa mke wangu, sipendi kukuona unalia. Naomba tulale tafadhali. Usilie, sawa? Odi. Odi, odi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, unatoka wapi?
Nzuri mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa tumehangaika sana mpaka kufika hapa unapoishi sasa. Kwani mwanzo tumeanzia kule ulipokuwa ukiishi zamani, lakini majirani wakatuelekeza kuwa umehamia hapa. Hivyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekupata. Mama, mimi ninaitwa Jackie, lakini ingawa baadhi ya watu pia hupenda kuniita Thomas. Mama, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nitafurahi sana kama utanipokea. Ninahitaji kuanzia sasa hivi, kuanzia muda huu, mimi niwe mwanao mama. Ninahitaji kuliziba pengo la Jimmy. Lakini pia nikuahidi, kama utanipa nafasi hii, nitakusaidia matatizo yako yote. Nitakusaidia shida zako zote ulizonazo mamangu. Ninahitaji kabisa kuyabadilisha maisha yako. Tafadhali mama, naomba unipokee. Kwa sasa mimi ndiye mwanaume ninayeishi na Rebi.
Rebi?
Na Rebi amenieleza kila kitu kuhusu mambo ambayo alimtendea Jimmy. Lakini kiukweli mamangu, Rebi amebadilika sana. Rebi sio yule wa zamani. Rebi ametubu dhambi zake. Rebi imekuwa kila siku ni kulia tu. Rebi imekuwa kila siku ni mtu wa mawazo. Rebi mama anajutia aliyoyafanya. Na hata sababu ya mimi kufika hapa ni kwa ajili yake mama. Rebi mamangu anajutia makosa yake. Rebi ameniomba msamaha pia hata mimi kwa sababu mwanzo alinidanganya. Lakini ningeomba mamangu umsamehe Rebi na pia umpokee. Tafadhali mama. Nimekuja na Rebi, yuko hapo nyuma na amekuja kwa ajili ya kuomba msamaha.
We! Ishia hapo hapo. Umeongea vya kutosha na nimekaa kimya. Usifikiri nimekubalia kubalia hiyo ovyo ovyo yani. Sikiliza. Nina uchungu na mwanangu. Mwanangu ananiuma.
Hapana mamangu, please mama, tafadhali. Naomba msamehe Rebi mama. Naomba unisamehe pia na mimi. Nikuahidi tu mamangu, mimi nitaziba nafasi ya Jimmy mama. Nitakusaidia kwa kila kitu. Hebu naomba unipokee mamangu. Naomba niwe mwanao. Naomba niichukue nafasi ya Jimmy mama. Tunahitaji kuanza maisha mapya. Nipokee mamangu please, na kuahidi nitakusaidia. Hebu naomba niwe mwanao. Naomba unipokee mama. Kubali niwe mtoto wako. Kubali kuwa mamangu mama. Msamehe Rebi mamangu, msamehe. Anajutia kwa aliyoyafanya. Sisi ni binadamu tu. Tumeumbwa kukosea na msamaha ni sehemu ya maisha yetu. Kama anajuta kwa kile ambacho amekifanya mama yangu, tafadhali naomba umsamehe. Rebi! Rebi!
Nisamehe mama yangu. Naomba unisamehe mama, najua nimekukosea.
Hapana Rebi. Hapana Rebi, hapana. Wewe mwanamke ni mbaya. Umenifanya nimeishi maisha ya shida sana. Umenifanya natangatanga kwenye nyumba za watu Rebi. Rebi, hapana. Siwezi kukusamehe Rebi. Hapana
Nisamehe mama. Mama, nisamehe.